Gentlemen, welcome to my show. If you are new, my name is Nyce Wanjeri. Welcome to Walk with Nyce Wanjeri. And if you like, Wanjeri's Truth. And my guest today, oh my God, have you ever met your hero? Have you ever met that person you look at and you feel, oh my God, I wish I can act same set with you and just we make people happy. Ladies and gentlemen, introducing my favorite person of the day, Jacky Vike Awinja.
Hey, umechocha.
Nimechocha.
Umechocha.
Oh, I just love you. You're my hero, yani.
Thank you. Thank you.
Karibu sana. Welcome to Wanjeri's Truth.
Asante sana.
How are you?
Niko mzima nashukuru Maulana, wewe?
Mimi niko poa. When was the last time you took a walk?
Unakaa vizuri, unaenda football wapi?
Hey, bana. Leo huwezi kuwa fashionista hivi. You know you are fashionista. Alafu sasa leo nikaamua wacha ni try extra.
Unakaa poa.
Ah, nakaa poa.
You look easy.
Thank you. Hii ni outfit kutoka His Style.
Oh, his style.
His Style. Check them out.
Ah, okay.
Maybe you can check something and like, you know.
I will, I will, I will.
So, how are you?
Niko poa.
Aki napendanga venye unavaaga.
Imagine umefanya nikafeel, yani ni kama umenikunja ukiniweka mahali after all those praises. I'm like, ah.
Oh my God. Me I'm happy. Mi saizi ushaiona katoi kakijaribu kuficha happiness ndio kasikae kanaibisha mama yake.
Yeah, I know.
My daughter does that. So akiniona anaona kuna watu mpaka anafanya anakameza.
Anakameza.
That is me right now because I'm hosting a show, so I have to oh my
Uza. Oh, that's so sweet. That's so sweet.
kila siku naonanga it's Friday, just it's Friday.
It's easy. It's an easy day.
It's easy. Yeah.
It's an easy day.
And vile umepose.
Unajua, you see, ukitembea huwezi tembea kama umepose ati.
Exactly.
So ukisimama, if you pose, then you're good to go.
You're good to go.
You're good to go.
So, we have known Awinja for quite some time, of course.
Yeah. Yeah.
Kwa TV kila mtu anashindanga, oh my God, napenda hako kadem, nini nini, including moi. So my first question is, who is Jacky Vike?
Oh. Oh, wow.
Because we know Awinja, we don't know Jacky.
You don't know Jacky?
Yes, who is Jacky?
Okay. Jacky. Oh, first of all, Jacky is a fun-loving person. Jacky is very friendly. She is a mother. She is very creative. I can go on and on. But yeah, basically, Jacky Vike is a fun, loving, creative, very friendly person.
I can attest to that. If there's someone in this industry who has a good heart, it's you.
Yeah. Ooh.
Let me tell you something.
Kuna mtu mahali anasema uongo, wacha uone comment.
Hata nikwambie, hata saizi uzuri wa mtu ni mtu mwenyewe anajua. Mi najua uzuri wako.
Yeah. Si uongo.
When I joined acting, I used to see you kule KNT before you joined now Papa.
Yeah. Yes.
And you used to dance. So I was like, hey,
Sio to dance, tusema I was a dancer by profession.
yes, by profession. Hizo zenye mnafanyaga hivi.
Ndio hiyo sasa.
Hey, and I was like, paka mafuta, ndio hiyo.
Paka mafuta.
So I was like, I really wanted, when I was growing up, ukiangalia TV tulikuwa tunaangalia watu wa ballet.
Yes, contemporary dance.
And I, yes.
Yeah.
And when I saw you, I was, hi, how are you?
Mambo.
Uko fiti? Naona umeona star wako hapa.
Mitch, chukua elbow. Sasa.
Thank you. So nikikuona, personally nilikuwa najiambia, I want to dance like her. I do know actually you are an actor because those days I used to do set book.
Oh, yes.
And then I see you on TV.
Actually, I did set books before I joined dancing professionally.
Yes.
Yeah.
So me, when I met you, you were a dancer. And I think I used to say hi.
Yeah.
You didn't know me, of course. I used to say hi because I used to come nachungulia pale studio KNT.
Yeah. Yeah.
And then nikanote, wewe, you're dancing so good. Na una maringo unanisalimia bado.
Guys.
Nika, oh, kumbe kuna watu wazuri because wengine madancers wenzako hawako wanatusalimia.
Yeah.
And then you're there, you joined TV.
Yeah.
Of course, ukijoin TV, if you're a good actor, ina spike up. So everywhere unaenda, mtandao, wapi.
Yeah.
So those days, sasa tukianza Facebook, unavuma huko niko zile za I want to be like her.
Yeah. Guys.
I want to be. And then when I met you now, you were there.
Oh.
You didn't change, I swear. The same way you used to say hi to me, you say, hi mommy, how are you? I was like, she's a star and she's saying hi to me like this.
Guys.
Oh my God.
Ah.
So I told,
Mi nakwambia Nyce, leo umenichocha. Mali ndalala.
aki si uongo, si uongo.
Mali ndalala.
Me, I'm telling a story that I've seen and I've felt. And then I was like, when I grow and I will be one day maybe a big actress, I want to remain as humble as her.
Yeah.
So everywhere that I go, I keep on telling people, ask me, Who is your hero in Kenya? Who do you love? And I'm like, Jacky Vicke, any day, anytime.
Oh, that is so sweet.
Because in you, yes, there is the celebrity life, but you're still you.
Yeah.
That's very important.
It's very important because you see, at the end of the day, I come first.
Yes.
Hiyo ingine tu ni title. Like you see, like any other job, daktari, whoever, wakifika kwa nyumba, au si madaktari.
Yeah.
They are themselves.
Wow.
But wakiwa kwa hospitali now, that title comes in exactly.
Yeah, the profession. So, you're a mother. How many years now?
Yes, I am. My son is 3 years old.
Oh my God, just the other day.
Yeah, just the other day, I know he's 3 years and 2 months.
Oh my God, saizi alafu hata ashaanza shule.
Yeah. Ooh, hapo ni kuongea tu, shuka utaanguka, wacha kukimbia, wacha utagongwa hiki.
Wacha, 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 unasikia kuchizi.
Ni kuongea, ni kuongea tu.
How is it?
Ah, it's amazing.
It's amazing.
Let me tell you, it's one thing yenye huwezi sema nimechoka na uzazi. You know, it's so hard.
Yes, of course, of course.
Like you see, when you're in the house, unakuanga, ah, okay, I need a break. Umetoka kwa nyumba hata wana haijaisha, you're like, oh my God, I miss my son.
My baby.
It's so weird. Like I can't even explain it.
I get you, you reach where I am.
Yeah. Yeah.
My daughter is 9.
9 years.
Oh my God, and attitudes have started kicking in. You know, ladies, yes.
Wacha, yani inafikanga hapo hivyo.
And you're like, sipendi hii, anafunga mpaka bedroom na
But let me tell you, but I love the fact that you two can sit down and communicate.
Yes, yes, it is very important.
Unajuanga ile ya, hey, mom, leo sijui ABC. Yeah. Like how was your day, nini? Yeah. So for us it's different because he's still young. Yeah.
Yeah, it's different.
Yeah. Because yeah, but I want to drive at the same time.
Unajua, he wants to watch us and his car is so loud.
Yeah.
Yes, yes, but it's okay. It's really nice if you can converse with your kids, because at the end of the day, I'm sure, maybe, I'm not sure, on my side, nilianza kuconverse na mamangu after form, or rather nikiwa form 3.
Yeah. Ah, wacha nikwambie sio peke yako. Acha nikwambie our generation, it was totally different. There are some things haungekaa chini na mzazi wako mwambie, "Hey, mom, tena kuna venye sijui huyu boy ananiangalia hivi," ama tulikuwa tunaogopa, unajua, like it was just different.
Yes. Kuna venye. Yes. Yeah.
But for us, we have that opportunity whereby we can sit down with our children na tukue very open.
Yes.
Because in my head I'm thinking openness, unaweza kuwa unasaidia mtoi wako na hujui.
Very true.
Because you see, many a times kids suffer without our knowledge.
Very true.
And the moment we insert that kafia ile ya kuna vitu huwezi niambia, then you'll be in the dark.
Yes. You will be in the dark, and at the same time, they feel entitled to do stuff because they know, after all, Mama will never, we will never have this conversation.
Yes. Yeah. Yes, nitafanya huko na itakuwa imeisha. But if you're very open, atakuja akwambie, kuna mtu alinishika ama kuna vile ilifanyika hivi na hivi.
Yes.
Then you see it's easier because umesha create your platform here. You know what? You can tell me anything.
Very true. I love that about the parents of us, this generation.
Yeah.
Let me call us that.
But then again, let's not give them too much freedom.
Too much freedom.
Like we have to be strict because you see, look at us.
Yes.
That strictness ilituweka mahali papoa.
Very true. Na kama ungelelewa na hiyo strictness, trust you me, hata wewe ungekuwa na hiyo unataka kupea mtoto wako, because you know how it helped you.
Yeah. That's true. Yeah.
At the end of the day, unajiambianga saizi, manze, kama mama yangu hangeniweka hivi, sijui ningekuwa wapi.
Hey, yes.
Till now I tell myself the same thing.
Yeah.
So about motherhood, it is nice, we enjoy, and of course hii kitu unafanyanga leo alafu unajiambia kesho, huh?
Kesho, Yani haina mwisho.
No. How do you maintain this amazing body?
Let me tell you, I've gotten that question, I don't know for how long. Like I can't even. First of all, when I was pregnant, you know me, I've always been tiny.
Yeah.
So when I got pregnant, nikaongeza 2 kg hapa na pale, nikaambia Mungu, ehe, hizo hips wacha zibaki, hiyo haga wacha ibaki, wacha anyonye.
Taibaki.
We unajua mwanaume hata akue one ati one month.
We.
Me, let me tell you, my son used to breastfeed mpaka nasikia kizunguzungu.
Me too, Tasha ali breastfeed, alafu hakuwa anapenda food mtoto wangu.
Yeah, so me, I think through breastfeeding, I lost so much weight. Na si ati ile weight vibaya, but I just retained my previous weight before I was pregnant.
Your previous weight.
Exactly.
Because no one can tell you have a kid.
I don't do anything. I just do yoga once in a while because I'm a yoga instructor by profession.
Yeah.
It's just that I don't practice it anymore.
Sorry, my dear. We are sorry. We are sorry.
Yeah, but maybe one thing I can confess, I have bad eating habits. Like me, appetite yangu tu hupotea. Yani sina, yeah, sina, sina.
Tunafanana. I think that's why sijaongeza weight bado.
And then again mi ni ule siwezi kula peke yangu, but tukikuwa kikundi, mtu wangu nitagonga hiyo sinia, nitagonga hiyo sinia. So it really depends because I have moments. Yeah, but I can't tell you ati, oh, I fast, oh, I'll be lying.
You'll be lying.
Yeah, so naweza sema pia genes because my mom is not so big and she has five kids. So pia si ati naweza sema pia ni ya familia Lakini siwezi, sitaki kudanganya watu, "Oh, mimi naendanga gym, oh, mukula sijui nini." I'll be like, me, I eat anything.
Wow.
Yeah.
Unajua watu huniuliza the same, "What are you doing?" Nini nini, someone cannot tell you have a kid, blah blah.
Yeah. Yeah.
I'm like, my mom was small. She's the smallest in the family, actually.
Yeah. So I think it's also a family thing.
And then I have bad eating habits. When I'm with someone, I will eat.
Yeah.
When I don't, tunafanana.
Mimi nikiamka asubuhi siwezi kula asubuhi, like masaa lazima ziende like around 12 hivo nini, yeah. So it really depends, yeah.
Same case. Same case. Another question. You are now a celebrity. Of course.
Well, in Kenya we are just noticed. Celebrity ni ya Hollywood.
Akiwalai.
In Kenya you're just noticed.
Noticed. You're noticed by many.
Because you see, it's not the same.
It is not.
The kind of life they are living, the kind of money they are making, it's not the same. And then the kind, yes, and also the kind of opportunities they have.
We are not even quarter.
Yeah.
That's good. But mi hujiambia, ushawahi wewe meet wale mafans, ni mafans wako, lakini ni mastaa kukuliko.
Yeah. Yeah.
Anajifanya ni kama kukusalimia ni favor na hujaringa, aki hujaringa.
Yeah.
Na saa zingine una feel mtu amekudharau kama mtu kwa zile za, even if I wasn't a celebrity, just treat me like a human being.
Yeah, true. Yeah. Yeah, true. Humanity first.
Ushawahi meet mtu fan anakutreat vibaya mpaka unajiuliza, ai, what is wrong with people?
Yeah.
Ushawahi fika hapo?
Well, unless sijai notice juu pia nakuanga, sitaki kusema kazuzu, like I don't like reading into things sana.
Yes.
Unajua ina depending na mtu pia. Mtu anaweza kuwa ameamka vibaya tu. You know, we all have those days.
Yes. Very true.
Sisi ni binadamu. Labda mi huassume maybe ameamka vibaya.
Yes.
Ama if it happens like two or three times, you'll be like, "Hey, ni character yake ama kuna ka hidden agenda anipendi, kuna nini."
Yake ama.
But I don't read into things so much. Mu ignore tu ile ya maybe tu leo si siku poa kwake.
Good, good. So hata even social media mtu akikupea the negative thing.
Ah, social media mimi napenda hizo negative. Sianzangi wewe kwenda nyanya yako. No, I don't do that. Like me, I make fun of those. Like even if you go to my comments, kama kuna time mtu aliniambia nini? Oh, mtu aliniambia, so me I love making fun of those. This was on Facebook and nilikuwa nimepost picha, nikamwambia, "Cheki, msidanganye, hizi si hips, ni vile nimepost." Akaniambia, "Eh, kama si za ukweli, mtu wako anakushikanga wapi time ya lokomba lokomba?" Nikamwambia, "Oya, si kuna kitanda, si ashike kitanda." Like kazi ya kitanda ni nini basi?
Yes.
Usi no, siwezi choose a struggle.
It's just a struggle.
Siwezi kupatia mali na nikupatie mahali pa kushika. No, you choose a struggle, utashika wapi? Ni nini unataka? So me, I really make fun of those. I don't like the same thing I'm telling you. I don't love reading so much into things, and that's why you don't see my son on social media, because sijui vile naweza itake mtu akimuattack.
Mtu aki. Yes, I get you.
Yeah, so yeah, sidhani kama niko na hiyo.
You being a producer, what do you think you can change hii world yetu ya acting?
I think first of all, I'd love to change almost everything. Sisemi producers wote wa Kenya ni wabaya, but what I can say is there are those producers who wangependa tupitie kitu walipitia.
Yes.
Unajua kwa ile life yetu tulikuwanga tunasema kukula panya.
Tuteseke.
Juu walikula panya, pia sisi tukule panya.
Yes.
No, I don't think, no, like wacha tusemange times have changed na tuna act about it.
Yes. Yes.
Not times have changed na bado tunapitia the same thing watu walipitia. So I would love just to basically change not almost everything, because vitu mingi ni zile zimebadilika, because even if you watch shows za before na vile za saizi zinafanywa ni tofauti. Maybe what I can put light on ni wasanii waishi poa, walipwe vizuri, like let's appreciate them.
Tofauti sana. Wa vizuri.
Like you get me?
Like, yes.
Si ati juu sasa sitakuona kazi yako anymore, unaenda unateseka, because you see that's the story as at now.
Very true.
Unapata mtu alikuwa mtu mkubwa na si ati hakuwa na save, maybe hakukuwa na earn, because you see, we will make you so popular but haiambatani na mfuko. You get my point?
Trust me, we all know that's what's happening in our country.
Yeah. So you are very famous but haiambatani na mfuko.
Aki, and it's saddening.
Yeah, it is. So those are few of the things that I would really love to change. Nisikuwe producer ule wa juu mimi nimekipitia vibaya, pia nyinyi mnaenda kukipitia vibaya. No, let's make it different.
Ukiact ile character ya Awinja, because that character makes me happy.
Yeah. Oh.
Una feeling aje? Una feeling aje? Because I watched you when you this it is I don't know if you we upitia hiyo kitu.
Wefwe. Khurarane. Hapo. Sorry, huyo ni beste yangu namjua.
Nice. That's so nice. You see, watu mnajuana.
Ah, huyo ni mtu wangu.
So my thing is, wewe mwenyewe ukifanya juu nilikuwatch siku moja kwa set yenyu, ukiambiwa cut, You go back to being Jackie so quickly and you're in calls.
Yeah.
What? What did he say? Okay, let me do this. Well, ebu nipe 10 minutes na shoot. And then unakata action. Where Andy? Andy? I'm like, it comes to you so natural. Alafu no one can tell actually you unaweza oga.
Hujaniambia vizuri. Haujaniambia vizuri, lakini unasema ukweli.
Yes. How do you feel ukiichapa una feeling? Because personally, nikidu ile yenye nilikuwa nafanya ya Shiro, till now I do that character kwa social media. Nikiifanya, there is a certain life nasikianga ikinipanda.
Yani ni kama unaingia kwa cult fulani.
Yeah,
Like you can't even explain it. For me, what I can say is, you see, once you're into that character, and you know it's a journey.
Yes.
Si ati umeibuild na siku moja, you've done your research.
Research every day.
Yes. So, like, unaona sasa hata mtu anipigie simu usiku saa 9 ya usiku, zile masaa za umbwa, na niambie, "Oya, hebu chapa hii role ya Awinja ABC," I will do it to the.
Yes. Yes.
It's here, like, yani iko ndani yangu.
It's something you have held.
Yes, because you see, the moment you're into that character, you don't know who Jackie is.
Very true.
Now it's Awinja. Yani you are in it. Even kama uliwatch Nairobi Half Life, the role I was playing.
Niliwatch. Yes.
Do you know nikichapa hiyo role, sikukuwa nasikiza vitu nasema. You see people's reaction. Because the words that were coming out of my mouth.
Because the words,
So mi nilishoot na nikaenda home, kila mtu anambia, "Hey, ilikuwa fiti, ilikuwa fiti." Mi sioni kaa ilikuwa fiti. I mean, so came the day of the launch.
Ni nature ya msanii.
Do you know nilikuwa najiwatch naingia chini ya kiti?
Yes.
Yeah, because you see, and now that can tell you, ukiwa into it, haufikirii Jacky Vike, haufikiri. Ndio mimi husema usanii haina urembo.
Yes.
Ukiambiwa ukuwe Shiro saa hiyo utaanza kufikiria, "Oh, sina lashes, oh, my nails."
Oh.
No, you are that person because you see, you have to convince people that this is her.
Utashtuka. Yes.
Huyu sio Nyce anacheza nani, this is Shiro, this is Shiro.
Very true. Yes.
Yeah.
Have you ever gone to places? I've gone to places that they are corporate and they have called.
Yeah.
They do not want Awinja. They want Jackie.
Jackie, yeah.
So you're all dressed up, nini, high heels, even a clutch bag, even the way you carry yourself completely, Awinja is gone.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. It's gone, yeah.
And then someone decides to chapia joke.
Tupatie.
Manzejo unajaribu kukam.
Unashindwa, wait. Mimi ni Vicke, mimi si Awinja. How am I going? But for me, it was the other way round. Because even if corporates call me for MCing events, imagine naulizanga, because unajua kwa kichwa chako corporate ni watu, sio watu wananchi wa kawaida.
Yes. Yes. Yes.
These are these other people. So you ask them, so do you want Jackie or do you want Awinja?
I'm a Awinja.
They're like, look, who knows Jackie? We want Awinja. Na usisahau hiyo kamisi, make sure umekuja na stocking, because that's the person they want.
Beautiful.
But I get your point, ile ya, you are this person and they're like, sasa kuwa Shiro.
Yes. Sasa mpaka at that particular time, because you hujavaa costume na ukuwa umetarajia, you still go to make them happy, but at that particular time there is a confusion kwa akili yako, unajiambia there is a way you prepare yourself before you enter that character.
Yeah. Exactly. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
So kabla uprepare, unaambia unaweza ngoja siku ingine kidogo tu, alafu maybe you keep quiet and then washa nikuambie, and then it kicks.
Yeah. Kidogo bas, I know. Bas. Like you take a moment. So for me, what I used to do, like I used to plan ahead in terms of, because I knew those, okay, that time would come. So kuna tu ile kitu unaisemanga tu. So kuna kale kakitu hata kama umevaa kama Jackie, you can still rock it as Awinja. And I think that really used to help me.
Nice. Yeah. I have a weird question. A weird question.
Unajua uzuri we are in an open place.
Of course. Yes.
Naweza toroka.
Unaweza toroka. But at least we all know you're dating, of course. Mtoto hakujileta akaanguka.
Yeah. Si ya kugongewa malango nikaambiwa eh.
Yes, cheki. So my question, niko na, is something we play kwa every show. I give you three guys.
Okay.
You choose who can you marry, who can you smash and just run, and who can you go your show off.
Yeah. Imagine unaniput kwa spot mbaya. Unaniharibia song.
Lazima, lazima bana.
Yeah.
So niko na machali watatu, niko na Pascal Tokodi, niko na Nick Mutuma, na wa mwisho niko na Daddy Mato.
Yeah. Okay.
So who can you smash and pass? Who can you marry? And who can you just go zile za uchali mi huenda na yeye zile places nataka kubebwa?
Najua nikikwambia naweza pass wote because me, I'm not into, sitaki kusema cute or soft. Oh, okay, kuna wale machali mtu anakuanga, sitaki kusema kama ka sex symbol, but they are too abujubuju for me. Mimi nataka kimutu, sijui kuna nipata kingozi kia mamba, yani kimutu, sijui kuna ni get.
Kimutu, sura personal.
So to me they are too
They're too nice. They're too and soft.
sweet, they are too, oh, they are, no, yeah.
They're
I'll pass all of them.
And still don't.
Mato ndamchuna masikio. No, Mato kwanza masikio zake tu nikiona I just want to pinch them, nataka kumcheza.
Umesema ni kimtu, we unatakanga kimtu, utaki tu softi. Aya, kimutu wacha tutafute Bien. Wacha Sauti Sol.
Huyu ni ndugu yangu but ehe.
Kuna Bien, kuna Padi, kuna Papa.
Padi wa board.
Yes, na kuna Papa Jones.
Okay.
Yes. Who can you marry?
So
Who can you hit and just pass? And who can you go for show off with?
Okay. Show off with, I'll go for my brother. Acha niweke brother BN because anajua kupiga ruku.
Bien. Yes.
Tutapiga ruku pamoja. I think Pass and Smash, Kali. Oh God. You've made me do this. And then maybe Mari, I'll do Wabuon because I feel like I can tame him.
I love this.
Because he's crazy. But I want to assume, unajua watu wengi crazy kwa nyumba, it's different.
And you are crazy.
So I think that's what I'd love to see.
Yes.
The other side of Paddy. Yeah.
Yeah, I know, I know, I know. So, tuongeleshe kakitu kadogo ka Awinja, tubonge kakitu ka Awinja. Eh?
Ukue Shiro, nikue Awinja.
Nigi yes, twende. Eh?
Oh Lord.
Oh Lord, acha tuchambue ule msichana.
Yeah. Hapo tutakuwa tunamuuza hiyo, tutakuwa tunauza hiyo kampuni, lakini chu watu hawaoni, wache tuseme.
Ata na hawajatulipa.
Asanteni sana, it's been really a good day. Vile unaniona leo hii,
Oh, na si umelebeka gai.
leo na je ningesema nipake hiso za kuproka.
Oh God. Na mimi huoni leo mpaka niko na hisi.
Mi na ku imagine kwanza nimekuona nikashinda, oh, msichana alikuwa anataka kunishikanisha kwa sababu uangalie vile inakaa na mimi niko plain plain.
Eh? Ni wale wasichana wanakunjanga.
Hautaki nipate market hapa kwa hii YouTube yako.
Ni wale wasichana wanakujanga alafu unasidwa.
Unashindwa.
Ah, we.
Huyu ameomba baba yake gari sasa akuja tusumbue weekend.
Akuja tusumbue.
Gari ya baba yake akuja tusumbue.
Ah. Na ingekuwa kama ni nini Range Rover, tungekuwa tumekufa.
Ingekuwa lenje. Anyway. Aisuru. Kitu najaribu kusema ni ya kwamba
Lakini mama, ningekuwa na rafiki kama wewe, he, maisha yangu ingekuwa mzuri.
ningefanya nini? Kwa nini ningekufanyia nini?
Mtu anafaa hivi, anakaa mzuri hivi.
Wewe umejiangalia, unajua unaona mwenzako. Wewe je, umejiona? Umejiangalia kwa kioo ukitoka kwa nyumba huku ona jeo?
Na ni sababu ya hiyo niko na gift yako.
Oh.
Niko na kagifti, nipe hii.
Huku mpaka mnapatiana zawadi.
Hii inaitwa hii style.
Okay.
Gang for life.
Okay.
Unaona? Sasa hata mimi venye nimefaa hii style. Sinakaa hii style.
Oh. Unafurahisha, unakaa vizuri. Unajua mara ya kwanza nikikuona nilikuwa nashindwa, hii ni timu gani?
Oh God. Eh?
Unakisia timu gani kinyasa hapa, lakini hatufai shati tunafaa jazz. Sasa ndio nimeiona nikasema, hii ni luku ya Mombasa, Mombasa.
Unajua? Hii ni ruku.
Inakaa vizuri.
Wacha nikwambie, unaona hii suti niliiona na Hamisa Mobetto.
Okay.
Eh?
Ule wa huko Tanzania.
Sijui nionyeshe vile hata nimemea. Ona nimemea.
Tuonyeshe keuka.
Ona nimemea.
Unakulwa vizuri. Sorry, unakula vizuri.
Vizuri.
Unakula vizuri sana. Unakula vizuri.
Hata nimeharibu mpaka sound yangu, hata itahang tu hivyo. So this gift, hii ni yako mama. Inaitwa hii style.
Oh. Okay.
It's a full set of kaguo. Hii hapa utapenda.
Hey, already I love the colors. Inakaa vizuri.
You love the colors, the Rasta colors.
Oh wow, this is beautiful.
Yes.
Hey, this is really nice. Iko wapi mposhoria hii?
Yes.
Tumalize look ikuwe complete.
Tumalize. Oh yes.
Thank you so much.
Watu, oh my God, you are welcome.
Imagine zile nikipiga hesabu ya zile interview zote nimeenda Nairobi, kama wangekuwa wananipea gifts ningekuwa mbali.
Hey.
This is the first gift ever.
Ah, so people.
Ever. After attending an interview, man.
I'm happy hii ni yako.
Asante sana, nashukuru.
Wacha nikubebee.
Nasema asante. At least itarudi nyumbani mkono tupu.
Nikubebe ama utabeba?
Juni yangu wacha nibebe.
We ubebe.
Unaweza kujisaulisha. Otherwise tukimalizia, thank you so much for watching. Ninawaomba kama hujasubscribe, enda usubscribe kwa channel ya mrembo.
Asante.
Inaitwa Nyce Wanjeri. Ako na vitu maridadi pale ndani, tukianzamo na hii yangu na zingine zaidi.
Yes. You stop. Ah, you stop.
Yeah. I can't stop.
Unanifanya nisikie kublush.
I stop now.
Ah, you go.
I go on. No, let me go on.
Ah, eh?
Ama useme wacha.
Ah, we please.
Wacha kuwacha.
Ah, you we wacha ku ah.
Wacha. Wacha kuwacha.
Ah, ah.
Bye.
Bye, mama. Oh my God, I've had the best time of my life. That was my hero, and I am happy to host her. Actually, I am so humbled. Thank you so much for watching. Till next time, don't forget to watch Walk with Nyce Wanjeri.